Polepole, acha jazba, polepole.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, Bunge limekuwa likitunga sheria mbalimbali na kukasimu kwa mamlaka za serikali husika utungaji wa kanuni za sheria hizo. Utungaji wa kanuni umekuwa ukifanyika bila kushirikisha wadau na hivyo kusababisha taharuki wakati wa utekelezaji wa kanuni hizo. Kwa mfano tu Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi karibuni katika sekta ya utalii kumekuwa na taharuki kubwa nchi nzima ambapo wamewekewa tozo mpya ya kuwaongoza utalii kuingia mbugani, yani park fees. Lakini vile vile wameendelea kutozwa leseni zao kwa dola kinyume na tamko mbalimbali ya serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, je, ni ipi kauli ya serikali kuhusu jambo hili?
Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Swai, mbunge viti maalum mkoa wa Arusha kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kulishukuru bunge lako tukufu ambalo wakati wote limekuwa likifanya kazi ya kutunga sheria, lakini pia sheria hizi zimekasimiwa pia kwa serikali kupitia taasisi husika katika kutengeneza kanuni mbalimbali ambazo zinakwenda kwa ajili ya utekelezaji. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa mbunge ameeleza kwamba ziko sheria ambazo pia zinazalisha kanuni ambazo katika utekelezaji wake zinaleta mgongano, kutoeleweka, lakini malalamiko. Mheshimiwa Naibu Spika, katika utungaji wa sheria na utengenezaji wa sheria wa kanuni ili sheria iweze kutumika ni kitendo kinachofanyika kwa kushirikisha. Tunashirikisha wadau walaji wa sekta hiyo. Kama ni sekta ya elimu, huwa tuna utaratibu wa kuwaita wadau wa elimu kuweza kuimarisha sheria na kanuni zake ili tuweze kukubaliana zinapokwenda kwenye utekelezaji kusiwa na changamoto za kuzidi kiasi. Kwa hiyo tutaendelea kushirikisha wadau katika sekta ambayo tumeanza kuiweka sheria na inahitaji kuweka kanuni ili kuondoa malalamiko tukapoanza kuzitumia. Na endapo hatua zote hizi zimepitia, sheria imetungwa ndani ya Bunge, mmekasimu kwa serikali, tunatengenezea kanuni ambazo pia tumewashirikisha wadau, na inaonekana kwenye matumizi yake kuna shida ambayo bado haijatatuliwa, bado tumefungua milango, Mheshimiwa Naibu Spika, kuleta sheria hizo na kanuni hizo ili tufanye mapitio tena kwa pamoja, na tuwaahidi wadau ambao tunafanya nao kazi kuendelea kuwashirikisha katika kutengeneza kanuni ambazo zitaendelea kutumika ili zinapotumika zilete maslahi kwa waweka kanuni, lakini pia kwa watumiaji wa kanuni hizo. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, niendelee kuhakikishia bunge lako tukufu kwamba serikali milango yake iko wazi kujulisha kanuni ambazo utekelezaji wake bado una shida, na nitoe wito kwa wadau wasisite kutuletea kanuni ambazo zinaleta ukakasi katika kutumia sheria hizo na zinaleta tatizo katika matumizi, ili tuweze kufanya mapitio na marekebisho, twende tukazitumie ili pande zote tuweze kunufaika nazo, kwa sisi wasimamizi, lakini pia na watekelezaji wa sheria hizo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante Mheshimiwa Waziri Mkuu, asante sana. Huyo ndo msemaji wa mwisho.